Aya, bunge power, bunge power. Naona mimi naitwa Mark Waka. Nashukuru kwa sababu naona tuta imekasirika, kwa sababu wanajua hakuna mahali wanaenda.
Yes.
Mimi ni mwanachama wa ODM na kwa sababu chama ODM iliingia katika UDA, mimi nikabaki nje. Mimi niko nyuma ya Babu Owino na Sifuna.
Yes.
Ruto, ukae ukijua hakuna ODM umenunua, umenunua watu binafsi pasipo na wananchi.
Na kura yao ni moja.
Na kura ya Gladys Wanga ni moja na ya Oburu ni moja, maybe na huyo kijana yake ambao uko naye hapo State House.
Oburu ni mlevi, angalia macho kwanza.
Namba 2, nataka nikuhakikishie ya kwamba kutuhangaisha kama vijana haitakuwezesha kufaulu katika uchaguzi ujao. Ndio unaharibu mambo zaidi kuliko vile ungetengeneza. Namba 2, nataka nikwambie Bwana Ruto ya kwamba vitu vingi unajipiga kifua ambayo umetufanyia. Leo hii nataka nikukumbushe ya kwamba hakuna vitu umefanya hiyo Nyanza kuliko yale Uhuru Muigai Kenyatta alifanya katika handshake yake na baba. Hakuna kitu. Leo hii wengi ambao tunaingia Kisumu, hiyo barabara zote ma interchange ilijengwa na Uhuru Muigai. Niambie hata moja leo hii Kisumu umejenga ambao ina encounter hiyo barabara? Hakuna. Uhuru Muigai Kenyatta amejenga meli Uhuru 2 MV at cost of 4.2 billion Kenya shillings. Ni nini umefanya katika hiyo bahari ambayo inaweza leta tofauti, inaweza encounter Uhuru Muigai Kenyatta? Uhuru Muigai Kenyatta amebadilisha Kisumu Airport ikawa international airport. Nini umefanya zaidi? Kibaki alianzisha, Uhuru ndiye alipanua.
Yes.
Kibaki alianzisha, Uhuru alipanua interchange. Haya, leo hii umerukaruka ati umepea vijana pesa, ati nyota. Nyota ilikuweko wakati wa Uhuru pia, kama vijana ambayo tunaongelelea leo hii, ili wajue kuna nyota ilikuweko enzi ya Uhuru. Uhuru hakuwahi zunguka Kenya ati anapeana nyota. So hatujui hii ni nyota gani, hatujui hii ni ile ya Ezekiel ndio unapeana ama ni gani unapeana hii nyota, tutajua. Nikimalizia ni kwamba mimi kama mwanachama wa ODM, mimi ni one term.
Yes. Tuko Kakamega leo.
Kwa nini? Kwa sababu hatutakubali. Tumesikia so-called chair lady Gladys Wanga akisimama na kusema ya kwamba hatutaongea na mtu yeyote isipokuwa UDA. Hiyo ni kutuonyesha ya kwamba ako na kitu kwa mfuko. Ndio maana anatulazimisha, anatuuza mali tunaenda kunyongwa. Ninataka niwaambie watu wa ODM, Ruto ni rais ambayo amekwisha tawala na tumethibitisha ni mtu ambaye hawezi akaaminika na maneno yake. Ninataka niwahakikishie ODM ni nyinyi mtalilia kwa choo baada ya Ruto kurudi, kwa sababu hakuna post hata moja mtapewa. Kama mtapewa ni ya mzee wa kijiji, vile alisema. Hakuna post mtaongea, mkipewa ukwe mzee wa kijiji ama ya kanjo.
Yes. Yeah. Hiyo
So ninawahakikishia hiyo, na msije mkalia baadaye, na msije mkatuambia ati mulidanganywa. Nimewaambia mapema ili mtakapodanganywa mjue nilisema. Nikimalizia ni kwamba Ruto ni mtu ambaye ni skima, na wengi wameimba two term.
In fact ni 3.
Ni kweli ni two term, lakini nataka niwapigie hesabu tu kidogo. Wajaluo tunaimba tuko na kura ya kurudisha Ruto. Kura yetu miaka yote, miaka 20 ama 25 Ya baba kusimama haijawahi peleka baba katika uongozi. Sasa mkae mkijua ya kwamba hata mkiimba kura zenyu haiwezi karudisha Ruto. Kuna wale ambao ni determiners, na hao determiners ndio wanajua kuiba kura na kutoiba kura. Kenya hii kama ni kuiba, kuna wezi, sio Ruto, kuna wezi, na hao wezi ndio wamesema raundi hawaibi. Ruto ataiba wapi? Hao wezi ndio walimuibia Ruto na ndio wamemfungia milango. Sasa wanasema hii njia ya kuiba sasa tunajua barabara zote ambao mwizi anapitia, tukifunga Ruto atapitia wapi kurudi? Sasa mimi kama mwanachama wa ODM Nakuru County, kwangu ni one term. Asanteni.
Thank you so much.